Moja tu, tarehe 31. Ikifika tarehe 1 hivi ngap, rudisha hiyo Curfew. Lakini tarehe 31 usiku tunaomba uondoe ile Curfew. Ndio Wakenya wanamuomba serikali, wanamuomba rais na wanamwambia rais, hiyo siku ambayo utaondoa hiyo Curfew tutafuata maagizo ya serikali. Kama ni barakoa tutavalia, kama ni ile social distancing tuta maintain, na kama ni kuosha mikono na kusanitize tutafanya vivyo hivyo. Lakini wanamsihi serikali, wanamsihi Rais Uhuru Muigai Kenyatta, wanamwambia please, tarehe 31 usiku tunaomba uondoe Curfew ya kuvuka mwaka tafadhali. Wanasema tumevuka Krismasi, Krismasi imekuwa sio Krismasi ya kawaida. Hebu imagine tarehe 24 watu wamekuwa ndani ya nyumba na wanaomba tafadhali rais wetu, tarehe 31 bania Curfew kidogo, kaiweke kando kidogo, kaizuie kidogo tu, watu wavuke mwaka, washukuru Mungu. Na ya kushangaza sio ati walevi ndio wanaomba, watu ambao wanataka kuvuka mwaka kanisani. Wanasema ni watu wa kanisa, watu ambao wanaelekea Galilaya direct, watu ambao wako na ushuhuda wa mwaka mzima. Wanasema rais, tunataka kumshukuru Mungu kanisani. Mwaka wa 2020 umekuwa mwaka mgumu, ni mwaka ambao umejiita mara mbili, 2020, 2020. Tunataka tuivuke tuingie kwa mwaka wa 2021 tukiwa ndani ya Kristo. Tunataka tuvuke mwaka wa 2021 tukiwa kanisani. Kidogo inanipa wasiwasi, sijui kama ni watu wa Galilaya ama ni watu wa mvinyo ndio wanataka hii, lakini wanasema rais, mwaka mpya tuachie angalau tuvuke mwaka bwana, tuvuke mwaka tukiwa kwa Kristo. Jamani, kauli yako ni ipi? Wewe sijui kama unakubaliana na hii kauli, unaomba kwamba rais afungue Curfew tarehe 31 kidogo tu, ili tukivuka mwaka tunavuka mwaka kwa Kristo. Wewe maoni yako ni yapi? Hebu zungumze na mimi kupitia namba zangu 0733 936 000 ama 0700 936 000.